Naam, karibuni nyote wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Iyamba Lyetú TV. Kwa majina naitwa Machumbe Tonganolami Kristal, mtekelezaji wa makala yako mbalimbali. Tuko naye Sadam Unja akisimamia upande wa kamera. Leo ni siku ya Jumamosi tarehe 30 mwezi Mei mwaka wa 2026. Msikilizaji, tunakuletea makala haya tukiwa katika eneo la kijiji cha Simbi kilichopo ndani ya kitongoji cha Basimu Masid, ni sekta ya Mutambala wilayani Fizi. Hapa tupo kwenye kilalo cha Simbi ambacho kinaunganisha kijiji cha Malicha, Bigaragara pamoja na kijiji kizima cha Simbi. Endelea kuwa nasi na tunakuonesha gisi ulivyokuwa ama gisi unavyokuwa mto wa Mtambala ambao unaunganisha vijiji hivi viwili.
Action.
Naam, tukiwa hapa kwenye kilalo cha mto wa Simbi tunakutana na raia wakahazi wa mji huu. Huyu hapa ni moja miongoni mwa raia wanaoishi katika eneo hili ama katika kijiji hichi cha Simbi. Kijana, jina lako unaitwa nani?
Majina naitwa Elakano Ebengo Abeli. Sawa, na mimi ni mkaaji hapa Simbi, naishi hapa Simbi. Na wakati naishi hapa Simbi, naweza penda hata malalamiko kwa viongozi ya serikali, kwa wengine, naweza sawa msaada yoyote, kwa sababu hata kambi imeharibika. Hata kambi yetu tumeona malalamiko kila muda na kila saa, kuhangaika watu kuzofika sana.
Na ina maana hapa mnapoishi kwenye kambi, wewe unaishi kwenye kambi au wewe ni mkaazi wa kijiji?
Mimi ni mkimbizi kwenye kambi.
Na aswa tuzungumzie, mnapataje uchumi eneo hili? Maisha yenu ya kiuchumi inapatikana kupitia kazi gani? Naona watu wengi hapa wenda ni wakulima, walimaji, na sijui mnafanya kazi nyingine hipi ili kupata angalau ambayo inaweza kuwasaidia katika familia zenu.
Sisi kwa viongozi tunaweza sema watufanyie msaada, kwa sababu hapa tunapoishi hamna hata faida kidogo. Kwa sababu ya nini? Tunaishi kwa uwezo wa Mungu tu, kwa sababu hapa magumu yanazidi, kwa sababu hata chakula kwa kulima tunalima kweli, lakini wakitusaidia nasi tunaweza shukuru Mwenyezi Mungu.
Na msikilizaji na mtazamaji, huyu unayemwona hapa ni mmoja miongoni mwa wakahazi, ila ni mkimbizi ambaye Anapatikana kwenye kambi hapa pembezoni tu mwa kijiji cha Malicha, kuna kambi pale Bigaragara ambako wakimbizi wanapatikana. Ndo tumekutana naye kwenye kilalo hichi ama kwenye daraja hili la mto wa Mtambala. Anaeleza mengi kuhusiana na kile ambacho wanakipitia ama changamoto ambazo wanazipitia kuhusiana na maisha ya ukimbizi. Na tukiendelea kutizama upande mwingine pale, kuna kijana mwingine yuko kwenye pikipiki. Sijui kijana huyu kama ni mwendesha pikipiki wa eneo hili ama vipi. Kijana, unaweza ukajieleza wewe ni mkaazi wa hapa Malicha au vipi?
Mimi si mkaaji, mimi ni mpitaji.
Wewe unapita tu, yani unatumia barabara hii. Unaonaje wakati mnapokuwa na zoezi ya kutumia barabara hii? Barabara ni nzuri ama vipi? Mna changamoto ambazo mnakutana nazo?
Changamoto nyingi sana.
Ndio, kama changamoto hii
Askari hawa nani waibu wanatunyanyasa sana kwenye njia sana.
mnanyanyaswa sana na askari jeshi wa Ibu.
Waibu ndio.
Aha, ujumbe wako kama vile mzoezi unayezoea kupita barabara hii, unatuma ujumbe hupi kwa viongozi wa serikali kupitia na manyanyaso mnayo?
Waongee na hawa bwana hawa nani hawa waibu hao. Wanatunyanyasa sana hata ukutana nani ukutana nao njiani hivi. Hadi wakuombe hela na wao una hela. Hivyo ni vitu vibaya sana.
Asante sana. Naam, kama tulivyokujuza mpenzi mtazamaji wa Iyamba Lyetú TV, upande mwingine hapa unapoona hii ni barabara ambayo inatoka katika kijiji cha Katanga inapanda milima alafu inafika katika eneo la Bigaragara pia Malicha. Upande huu ndo upande wa Simbi, huu ndo upande wa Simbi ambako ukivuka daraja hili upande wa pili hapa unaelekea Simbi, ambako ni kijiji ambacho kinaishi katika mazingira wana